Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya ajabu ambayo ametukirimia jioni ya leo. Ametupa nguvu ya kwamba tuweze kuwa hapa ili tupate kulisikia neno lake. Leo nataka kukwambia ukae vizuri na ufunge mkanda sawasawa, maana safari inaanza na safari hii ni ndefu na ni nzito. Ni imani na tumaini langu kwamba ubuheri wa afya na Mungu amekirimia nafasi njema ya kwamba tuweze kubarikiwa pamoja. Basi niombalo ni kwamba uweze kuandamana nami jioni ya leo ili tujifunze pamoja na tupate kuyaelewa yaliyo mapenzi yake ya Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema sana, tunakushukuru, tunakusifu na kuhimidi kwa wema wako maishani mwetu. Asante kwa ulinzi ambao umetufanyia tokea jana tulipoachana katika viwanja hivi. Umetuleta tena hapa ili kwamba tuweze kusikia kutoka kwako. Tuombalo ni kwamba kweli yako ikaweze kuwa wazi machoni petu. Tupe kuifahamu, utupe kuipenda na tukaitende kwa utukufu wa jina lako. Tuanzapo uanze nasi na umalize nasi, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wapendwa, kwa sababu ya kuwa muda umeyoyoma zaidi, siku zetu zikiwa chache, ninaomba kwamba tuweze kuangazia yale mambo yaliyo mazito mno katika masuala haya ambayo tunayaweka wazi mbele zenu. Ni imani na tumaini langu kwamba yataweza kuwa ya msaada ili yaweze kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Haijakuwa rahisi vile kwamba maneno haya yaweze kuwa hewani na kupokelewa na watu kwa urahisi, lakini kwa neema yake Kristo ameona ni vyema kwamba yaweze kuwa katika eneo hili la Baricho ili watu wake wapate kuandalika kwa ajili ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Basi hii jioni ya leo ni nafasi ya kipekee ambayo Mungu ametupa tuweze kuangalia somo lingine, nami nawaambia karibuni katika somo letu la jioni ya leo. Jioni hii niko na mada ya kipekee sana ambayo ni ya msingi na ni ya manufaa katika maisha yetu kama wakaaji wa dunia hii. Mada ya siku ya leo nimeipatia kichwa kinachosema roho chafu. Leo nataka niweze kuangazia swala hili la roho chafu, na hasa zaidi sana nataka niweze kulenga masuala ya kunena kwa lugha, kwa sababu ya kuwa katika makanisa ambayo tunaenda siku ya leo watu hujawa na roho na wakanena kwa lugha na wakasema ya kwamba ni lugha za Roho Mtakatifu, ni lugha za malaika wa mbinguni, na wakaongea vitu ambavyo wakati mwingine vinakanganya na kutia hofu. Lakini sasa nataka niweze kukualika ili kwamba tuweze kutazama, je, hizi lugha kweli zinatokana na Roho Mtakatifu, zinatokana na malaika wa mbinguni, ama zinatoka wapi? Mpendwa, nataka tuweze kuangalia mambo haya kwa sababu ya kuwa watu wengi wamekuwa hata wakisema ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato hawana Roho Mtakatifu, maana hawaneni kwa lugha. Lakini je, Biblia inatushauri vipi katika masuala haya ama swala hili zima? Aya yetu ya kutuongoza 34:16 Isaia sehemu yake ya kwanza inayosema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Tunataka tafute tena leo ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu na tuweze kusoma ili tuyafahamu mapenzi yake na tukapate kuyatenda kwa utukufu wa jina lake. Mpendwa, nimeweka picha hii. Mara nyingi Wale ambao wako na runinga nyumbani kwao, walio na TV, wakati kipindi fulani kinapotokea, unaweza kuta pyramid imewekwa hapo mbele, alafu imeandikwa PG. Maana ya PG ni parental guidance, ya kwamba katika kuangalia baadhi ya vipindi kuna mahali inafika ambapo vinasisimua mno, na kwa wale wasiofahamu inabidi wasaidiwe na wazazi wao ili waweze kuelewa. Na ndiyo maana inafaa hata mtu ambaye angetaka kutazama runinga aweze kutazama akiwa na jamii yake, ili kwamba na watoto wajifunze kuelewa kuna mambo yanayostahili na mambo yasiyostahili. Ndiyo maana wenye kuvileta vipindi vile ama wenye kucheza vipindi hivyo wakaweka symbol hiyo ya PG, wakimaanisha kwamba kutakuwa na mambo ya kusisimua katika kipindi hicho. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, haya tunayojifunza hapa, yapo mambo ambayo yanaweza kuwa ya kusisimua katika kutazama kwako. Hivyo ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia na upate kuelewa vyema. Basi kitabu ambacho tunakiangazia hapa ni Waefeso sura ya 5 aya ya 9 mpaka ile ya 12. Biblia takatifu ya Mwenyezi Mungu inasema maneno haya: kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Ya kwamba kabla hatujafanya kitu, kabla hatujalikubali jambo, ni vyema tuweze kulihakikisha. Na ndipo Paulo anasema tuweze kuhakiki ni nini impendezayo Bwana. Kisha akasema wala musishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Yaani tusishirikiane na matendo yasiyofaa, matendo yasiyozaa ya giza, bali mfanye nini? Bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Paulo anazungumzia juu ya watu ambao wanaitwa Wakristo, ya kwamba kuna na mambo mengine ambayo wanayatenda, ambayo mambo hayo ni aibu hata kuyanena, lakini yajapokuwa ni aibu kuyanena, Paulo anasema tusishirikiane nayo, na tunapokosa kushirikiana nayo, anaagiza akisema ya kwamba tuweze kuyakemea. Tuyakemee kwa sababu gani? Kwa sababu hayafai. Tuyakemee kwa sababu ya kuwa ni mambo yasiyostahili. Tuyakemee kwa sababu ya kuwa ni mambo ya kupotosha watu, na ndiyo kazi ambayo tutaweza kuitekeleza hapa. Timotheo wa pili 4:1 mpaka 5. Timotheo wa pili 4:1 mpaka 5. Leo ninaona sijui ni battery zinaleta shida ama ni kitu gani, maana ninapojaribu kuongea zinakata, lakini nina imani ya kwamba Bwana atatusaidia na tutaendelea vyema. Tuko vitani. Paulo anamwambia Timotheo na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu. Yaani anamwagiza Timotheo mbele za Bwana wa mbinguni na mbele za Kristo Yesu afanye nini? Biblia inasema ya kwamba atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Yaani Yesu Kristo atawahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Kisha anasema uwe taasuri, lihubiri neno. Yaani Paulo anamwagiza Timotheo, anamwambia lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Yaani wahubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Kisha anapohubiri afanye nini? Anasema karipia. Wakati unapokaripia huwezi kuwa unaongea kwa upole na kuchekacheka. Unapokaripia unaongea kwa uhakika wa mambo ambayo unayasema. Anasema hapa Paulo ya kwamba karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa hiyo katika kukaripia kwake na kukemea kwake aweze kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa sababu gani?
Sababu ya kuwa Paulo anasema maana utakuja wakati, na sasa wakati ushafika, sasa wakati huo upo. Anasema kwa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Watu watakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Watajipatia waalimu makundi makundi, watajipatia waalimu makundi makundi. Kwa sababu gani? Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Sikiliza nikwambie pendwa, anatuonya Paulo, anasema katika siku za mwisho watu watajiepusha wasisikie yaliyo kweli, wageukie hadithi za uongo. Na nini tena? Anasema bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Paulo anajua kwamba katika kuitangaza Injili kuna na kuvumilia mambo ambayo ni mabaya, kwa sababu ya kuwa si wengi watakaopenda maneno haya yaweze kusikika kwao. Wacha tuweze kusonga mbele. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1. Paulo akasema, basi Roho anena waziwazi. Roho anasemaje? Ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba katika nyakati hizi za mwisho wengine watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wapendwa, ni wazi kwamba katika dunia tunayoishi yapo mafundisho ambayo ni ya mashetani, na ndiyo maana nataka tuweze kuchambua ndani ya Biblia ili tuweze kuelewa. Je, sisi watu wa Baricho tunafuata neno la Mungu? Tunafuata mafundisho ya Mungu ama tunafuata mafundisho ya mashetani? Pendwa, kitabu cha Yohana wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza inasema maneno haya: wapenzi, musiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Maana leo watu wanaenda kanisani, wanajazwa roho, wananena kwa lugha, wanarukaruka, wanaanguka, wanafanyiwa miujiza, wanasema ya kwamba Mungu anatenda kazi. Sasa nataka usikilize maneno haya vizuri. Anatuonya Yohana akisema ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali msijaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hivyo onyo hili linapeanwa kwa sababu ya kuwa katika dunia kuna manabii wengi wa uongo. Je, hawa manabii wa uongo wanatenda kazi wapi? Bila shaka ni ndani ya kanisa, na ndiyo maana tunataka tuweze kuliangalia swala hili na kulielewa vyema. Je, hizi lugha ambazo watu wananena kweli zinatoka kwa Mungu ama zinatoka wapi? Twende katika kitabu cha Wakorintho. Haleluya. Twende katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho ni wa kwanza 12. Tunaanza aya ya kwanza, tunateremka pale chini. Nataka uweze kuelewa maneno haya vyema. Paulo ananena akisema, basi ndugu zangu. Anasema nini Paulo? Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho. Sasa kuna maneno ambayo lazima tuyapambanue watu waweze kuelewa vyema. Paulo anasema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama. Karama ni kipawa. Kwa hiyo kwa habari ya vipawa vya Roho sitaki mkose kufahamu. Yaani anataka watu waweze kuelewa, waweze kufahamu. Akaendelea akasema, basi pana tofauti za karama, yaani pana tofauti za vipawa, bali Roho ni yeye yule. Yaani Roho anayepeana vipawa hivyo ni huyo mmoja. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Yaani anayepeana karama ni Roho, anayetekeleza huduma ni Bwana. Na ndiyo anasema pana tofauti za karama, bali Roho ni yule mmoja.
Tena pana tofauti ya huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha anasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba hawa watatu wanafanya kazi kwa pamoja. Roho anapeana vipawa, Bwana anatekeleza huduma, Mungu anaitenda kazi ndani ya wote. Sasa sikia, Paulo akaendelea akasema hivi, lakini kila mmoja nani? Maana kuna watu wanaweza dhani ya kwamba kila mtu anayeitwa Mkristo anapewa kipawa hiki. Sikiliza nikwambie vizuri, lakini kila mmoja aliyemwamini Mungu katika kweli yote. Anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, yaani ndani ya kanisa. Haya, leo vita vinakuwa vikali zaidi, lakini kwa jina la Yesu tutashinda. Haleluya! Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tunakushukuru na kutegemea katika swala zima hili. Tunahitaji kuweka kweli yako mbele ya wana na binti zako, wakaweze kuisikia, waweze kuijua na kuifahamu na kuishi kwayo. Tuombalo ni kwamba ushikilie mitambo hii ili sauti iweze kuwa hewani sawa na upendavyo. Mapenzi yako na yatimizwe, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tutaendelea. Anasema Paulo, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Yaani kila mtu anapewa ufunuo wa Roho Mtakatifu ili waweze kufaidiana. Hivyo kila mmoja ni wale waliomwamini Yesu katika kweli yote. Sasa sikiza, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Yaani pale ndani ya kanisa mtu mmoja anapokuwa ameamini kwa Roho huyo mmoja anapewa neno la hekima. Maandiko yanasema ya kwamba maana kwa mtu mmoja, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Kisha inakuwaje? Anasema ya kwamba na mwingine anapewa nini? Biblia inasema na mwingine neno la maarifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapogawanya vipawa ndani ya kanisa, mtu mmoja anapewa neno la hekima na mwingine anapewa neno la maarifa. Hii ina maana gani? Si kwamba mtu mmoja atapewa vipawa vyote, wala si kwamba watu wote ndani ya kanisa watapewa kipawa kimoja. Shika maneno haya vizuri, maana kuna watu ambao ndani ya kanisa lao wote wananena kwa lugha, lakini nataka uelewe ya kwamba si wote ambao wana uwezo wa kufanya hivyo. Mtumishi, wacha tutaendelea. Bwana yuko pamoja nasi, usiwe na mashaka. Tulia na uendelee kusikia maneno haya vyema. Yaani Roho Mtakatifu anapopeana vipawa, anapompatia mmoja kipawa cha maarifa, mwingine anampatia kipawa cha hekima. Haiwezekani kwamba mtu mmoja apewe vipawa vyote, wala kanisa zima lipewe kipawa kimoja. Alafu anasema mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. Yaani Roho Mtakatifu anazipeana karama, na mwingine anapewa nini? Na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Aha. Kwa hivyo wanapokuwa wakigawiwa vipawa hivi, wanapokuwa wakipewa vipawa hivi, mmoja anapopewa hekima, mwingine anapewa maarifa. Yule akipewa maarifa, mwingine anapewa karama za kuponya. Mwingine akiwa na karama za kuponya, mwingine anakuwa na imani. Mmoja anapokuwa na imani, mwingine anapewa aina za lugha, na mwingine anapopewa aina za lugha, mwingine anapewa kuzipambanua, yaani kuzitafsiri hizo lugha. Hivyo ndivyo Roho anavyotenda kazi ndani ya kanisa lake Bwana, ili kwamba kanisa la Mungu liweze kujengwa. Alafu anasema lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja Yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayegawanya vipawa, sio mtu akasema ya kwamba wewe nataka nikupe kipawa cha kunena kwa lugha, wewe nataka nikupe kipawa cha kufanya hivi. Hapana, ni Roho Mtakatifu anayegawanya vipawa. Sasa mpendwa, wacha tusonge mbele. Biblia inasema vizuri sana, aya ya 28 mpaka ya 31, sura ni ya 12, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Biblia inasema hivi: na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Yaani Mungu ameweka watu ndani ya kanisa, na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Kwa hivyo hao watu wote Mungu amewaweka ndani ya kanisa. Kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wenye karama za kuponya, kuna watu wa kufanya miujiza. Alafu wanasema hawa wote Roho amewaweka ndani ya kanisa. Sasa Paulo anauliza swali, it's a rhetoric question. Ni swali ambalo wewe uko na jibu lake, hata haitaki uambiwe jibu. Paulo sasa anauliza swali, je, wote ni mitume? Yaani anauliza hivi, inawezekana kanisa lote kila mmoja awe ni mtume? Haiwezekani. Je, wote ni manabii? Kama kila mtu ni nabii, ni nani atakayekuwa mtume? Je, wote watenda miujiza? Je, wote ni waalimu? Kama wote ni waalimu, nani atakuwa mwanafunzi? Je, wote watenda miujiza? Je, wote wana karama za kuponya wagonjwa? Yaani Paulo analiweka jambo hili wazi, kama watu wote wana karama za kuponya wagonjwa, ni nani atakayekuwa na karama za kupambanua roho? Anasema, je, wote wanena kwa lugha? Kama kila mtu ndani ya kanisa akinena kwa lugha itakuwaje? Anasema, je, wote wafasiri? Kama wote wanatafsiri, ni nani atakayenena kwa lugha? Ina maana ya kwamba itakuwa hakuna awezaye kunena kwa lugha. Anasema Paulo sasa, takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo na waonyesha njia iliyo bora. Paulo analielekeza kanisa, Paulo analionyesha kanisa njia iliyo bora. Sasa nataka unifuate kwa makini hapa. Tunaenda katika sura ya 14 na tunaanza aya ya 5, ambayo wachungaji wengi wamepindua maneno ya aya hiyo na wakaanza kufanya vitu vyao. 14 wa Korintho wa kwanza, 14 wa Korintho ni wa kwanza, aya yake ni ya 5. Paulo akasema hivi, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Sasa ikifika hapo, pastor anaambia msomaji, rudia. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. By the way, ikifika hapo andiko limesomwa nusu, halijasomwa kamili. Anaposema nami nataka nyote mnene kwa lugha, unaona sasa pastor anaambia watu wale wanaotaka kupokea waje mbele ili kwamba waweze kupokea roho. Sijui kama huku Baricho watu huwa wanapokea, lakini kule kwingi ambako nimetembea nimekutana na watu ambao huwa wanapokezwa roho, na anayepokeza watu roho ni pastor. Unasikia anasema wale wanaotaka kupokea waje mbele, alafu kunawekwa kakoras pale watu waweze kuimba. Wakati pastor anapokuwa akiimba, roho anashuka. Na kwa sababu ya kuwa wakati mmoja nilikuwa katika kanisa la Kipentekoste, walikuwa wana nyimbo ambazo wanazipenda, na tulikuwa tukiwa pale, unasikia pastor anasema haya, wanaotaka kupokea waje, na wanapoenda pale anaanza kuimba wimbo anaweza, anaweza Bwana, anawe. Na akisema anaweza, watu sasa mikono inaenda juu, maana wanataka kupokea. Sijui kama roho anapokewa kama mikono iko juu. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Sasa anapomaliza hiyo stanza, sijui kama ni stanza ama tuseme ni nini, ya kwanza, akiingia ya pili, pastor tayari anaanza kushikwa na roho. Ni mshindi, Baba Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Elisha, ribobo sika na ribobo shika, shakarababa garababa nganda ramash. Sasa akianza kusema hivyo, watu wanachipuka na wanakwenda chini, wanasema wamejawa na Roho Mtakatifu. Nataka usikilize kwa makini. Chorus hizi huwa zina kitu ambacho zinafanya. Nataka angalie hawa wanaimba katika lugha ya Kilingala, maana ni Wazaire na wanaimba chorus ile, lakini nataka uangalie baadhi ya watu wakati chorus hiyo inapoendelea kuimbwa.
Kumama ya ye. Oh, yozaliko wapi? Ozaliko wapi?
Sasa unatazama huyu bwana yuko katika ulimwengu mwingine tofauti,
Ozaliko wapi? Ozaliko wapi?
kuna kitu kinaendelea ndani yao.
Ya ye.
Hilo ni kanisa lote.
Ngai sembola loboko ye na libota na ngai ya mokonzi papa na tatola elonga ye ya Yesu Masiya ye kumama ya
Unamwona huyu bwana ameingia katika dunia nyingine tofauti.
Sembola loboko ye, sembola loboko ye kumama ya ye.
Sasa ikifika climax, ndiyo mambo yanachacha.
Naleli yo.
Sasa ikiwa hapo, kila mmoja ndani ya kanisa anaingia katika ulimwengu wake tofauti. Watu unakuta wanaanza kulia kama huyu dada hapa unavyomuona. Hivi ndivyo mambo yanavyofanyika. Nataka nikueleze kitu ya kwamba wakati chorus hiyo inapokuwa ikiimbwa, kuna kitu kinafanyika. Sorry, kuna kitu kinafanyika ndani ya mwili wa mwanadamu na kinaitwa hypnosis, ya kwamba unaacha kufikiria kwa akili zako, yaani ule uwezo wako wa kufikiria kwa akili zako unaondoka na unaanza kuelewa kwa hisia zako, na hivyo ndivyo mashetani wanavyotaka. Shetani yeye anataka kwamba wakati unapokuwa katika ibada usiweze kuelewa kwa akili zako, uanze kuelewa kwa hisia zako. Na kawaida hisia haziwezi kuelewa kitu, wapendwa. Angalia hapa, kuna bwana mmoja ambaye ni pastor na pia ni Freemason, anaitwa Robert Schuller. Robert Schuller anasema maneno haya, yeye ni 33rd degree Freemason, yani ni Freemason wa kiwango cha juu sana. Alafu pia ni pastor wa kanisa linaloitwa Crystal Cathedral na pia ni mhubiri wa masaa ya mchana ambaye anaitwa The Popular Hour of Power. Kwa hiyo bwana huyu alisema maneno haya, na ukumbuke yeye ni mtu anayeshirikiana na shetani katika masuala haya yote. Haya, tunaendelea. Kivumbi bado kipo hapa, na imani ya kwamba tuko sawa na tunaendelea vyema. Asante, asante sana fundi wa mtambo, Bwana akubariki. Sasa nataka uweze kuangalia hapa, huyu bwana alisema maneno haya, Robert Schuller akasema hivi: I discovered the reality of that dynamic dimension in prayer that comes through visualizing. Yaani alielewa uzito ule wa maombi ambayo yanakuja kwa hali ya kuanza kuona vitu ambavyo havipo. You are visualizing something. Unaweza ukaa mahali na ukaanza kuona mji wa Mombasa na hauko Mombasa, ukaanza kuona mahali fulani na hauko pale, ama ukaanza kuona mtu fulani na hayuko hapo. Hiyo ndio tunaita visualizing. Na inapokuja kwa sababu labda stress, inakuwa ni hallucinations. Sasa anasema ya kwamba aligundua hali ya nguvu ya maombi ambayo inakuja kwa kuanza kuona vitu ambavyo si halisi. Kisha akasema don't try to understand it. Now this is dangerous, ya kwamba usijaribu kuelewa. Kwa hiyo kama hutaelewa itakusaidiaje? Anasema just start to enjoy it. It's true, It works, I tried it. Kwa hiyo yeye alijaribu na anasema ni kweli inatenda kazi. Nataka nikwambie mpendwa, hicho ndio kitu ambacho shetani anataka, ya kwamba watu wa Mungu wasifikirie kwa mawazo yao, waanze kusikiliza hisia zao, na unapokwenda kwa hisia mambo yanakuwa mabaya, maana umeshakuwa hypnotized. Nilipokuwa nikisoma kitabu kimoja cha mwandishi mmoja ambaye anaitwa Helena Petrovna Blavatsky, ni Freemason wa hali ya juu. Aliandika kitabu kinaitwa A Trip to the Supernatural, yaani safari ya kwenda katika anga ambazo si za kikawaida, si za kibinadamu. Akasema maneno haya: having a background of experience measured in millenniums, akiwa na ufahamu wa mambo ambayo yamepimwa kwa maelfu ya miaka, they, yani mashetani, they are engaged in a fierce conflict for the control of men's minds, ya kwamba mashetani wanashindana na malaika wa mbinguni wakitaka kuyatawala mawazo ya wanadamu, na anasema a conflict against the forces from above. Kwa hiyo wanashindana na zile nguvu za kutoka juu. Sikiza sasa statement ya mwisho, anasema the spirits would encourage people to listen to their feelings instead of the word of Christ and his prophets. Kwa hiyo mashetani wanataka watu wasikilize hisia zao, watu wako ndani ya kanisa wakatike, wacheze kabisa mpaka watoke jasho, waseme sasa ndio hapa tumebarikiwa. Angalia hawa hapa, hii si kawaida hii. Hii si hali ya kawaida ambayo watu wanakuwa nayo. Nataka utazame, kuna wengine hapa, angalia viatu alivyovaa na jinsi anavyorukaruka, labda anafanya mazoezi yale ambayo mwalimu wa afya alikuwa anatufundisha hapa. Lakini mpendwa, nataka uelewe ya kwamba hii si kawaida. Watu wanapofanya vile wamejawa na mapepo, na ndivyo vitu ambavyo vinatendwa ndani ya makanisa siku ya leo, kwa sababu wachungaji wanasema ya kwamba wana uwezo wa kutenda miujiza. Angalia michezo inayofanywa ndani ya kanisa, huyu bwana watu wanapoimba akienda kutoa sadaka, jinsi mdundo unavyokwenda na anavyocheza, yuko ndani ya kanisa. Wapendwa, nataka niwaambie bado hatujaona. Wacha nikuonyeshe clip nyingine aliyokuwa pia akicheza wakati anapoenda kutoa sadaka. Kuna vitu vinafanyika ndani ya makanisa si vya kawaida, na wapendwa, watu wasipokuwa macho, maana wanapata msukumo wa kwamba mimi ninaona ya kwamba yule pasta anaona, ninadhani ya kwamba yule pasta ana uwezo. Sikia nikwambie, wachungaji wengine wanatumia nguvu za mashetani. Angalia hapa, Hii siyo kawaida. Yaani haya mambo jinsi yanavyotendeka ni kwa sababu ya kuwa watu wamesema ya kwamba wanaweza kuwajaza wengine roho na wakawafanyia miujiza, na shetani ameingia pale. Wanapokuwa katika gymnastics kama hizi, baadaye pastor akifanya jambo watu hawaelewi nini kinachoendelea, na hapo ndiyo shida inapoanzia. Angalia hapa mpendwa, hii ni kanisa kule Uingereza, na nataka usikilize pastor akiambia wale washiriki ya kwamba drink the poison ndani ya kanisa wakati wanapopigiwa ngoma wakiimba. Angalia watu wanavyopagawa sasa na pepo.
Are you still here? I said, are you still here? Despite the interruption.
Angalia huyo mama,
I said, are you still here?
angalia huyo mama.
I can't hear you. I said, I can't hear you. Do you know what time it is? Do you know what time it is?
Sasa sikiliza,
Bring me the poison!
drink your poison,
Whoa, whoa! Yeah! Bring me the poison! Give me the poison! Bring me the venom!
drinking the poison. Haya ni mambo yanatendeka ndani ya kanisa wapendwa, maana pastor amesema kwamba ana uwezo wa kutenda miujiza. Sasa wakati watu wanapoambiwa wamemwagiwa roho na kuanza kuomba kwa fujo, tazama huyu mama anavyorusha makonde. Anaweza kuchapa kofi, lakini labda litakuwa ni kofi takatifu, maana ni la wakati wa maombi. Lakini nataka mnielewe, kwa sababu kuna jambo ambalo nataka kulieleza kwa kina. Wanasema ya kwamba hizi ni lugha za roho, lugha ambazo zinaeleweka na malaika, lugha ambazo ni za Roho Mtakatifu. Sasa swali la msingi mpendwa ni hili: je, kweli hizi ni lugha za mbinguni na za malaika? Maana wapo watu walionena na Mungu katika Biblia, walioongea na malaika katika Biblia. Wacha tuwaulize, alafu tulinganishe na kile kinachofanyika leo ndani ya makanisa, tuone kama kweli ziko sawa na maandiko ama ziko nje ya maandiko. Wa kwanza kunena na Mungu ni nani? Adamu baba yetu. Kitabu cha Mwanzo 3:9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Hiyo lugha inaeleweka vizuri sana. Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Mungu akusema riboboshika na riboboshika. Aliuliza na Adamu akajibu akasema nini? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Mungu akaongea tena. Mungu akamuuliza Adamu akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uuchi? Kwa hivyo hiyo ni conversation kati ya Mungu na Adam, iko wazi, inaeleweka. Sikia niwaambie ndugu zangu, mnajua huu mkutano sasa unaelekea mwisho, na kuna watu najua labda waliambiwa na wachungaji msiende pale, maana mkienda mtabadilika, mtaenda kanisa hilo. Sikia nikwambie, mimi sitafuti washiriki, ninatafuta watu watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kwa sababu ya kuwa lengo la Yesu Kristo ni kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Na atawaandaa kwa njia gani? Kitabu cha Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa maandiko yatuweke wazi. Nani mwingine kaongea na Mungu? Ni Musa. Katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo, sorry, ni Ibrahimu. Wa kwanza alikuwa ni Adamu. Ibrahimu pia tunamuona akiongea na Mungu hapa. Ibrahimu anasema nini? Mwanzo 18:17.
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Kisha ikawaje? Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Alafu akasema nini? Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Yaani Ibrahimu anawaombea watu wa Sodoma, ana intercede kwa ajili yao waweze kupata msamaha. Bwana akajibu akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Conversation ya Mungu na Ibrahim iko wazi na inaeleweka. Nani mwingine kaongea na Mungu? Musa aliongea na Mungu katika kitabu cha Kutoka 3 aya ya 4 mpaka ya 8. Biblia inasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, nani aliyesema? Mungu. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu anaongea lugha inayoeleweka. Hakusema oh, rabababa, hapana. Alisema vitu vilivyo wazi. Nani mwingine kaongea na Mungu? Baba yake, mama yake Samsoni, mke wa Manoa. Kitabu cha Waamuzi 13:2 mpaka 3 nasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa uzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Malaika akaongea lugha ambayo hata pasta leo akisoma kanisani anaelewa bila kuchanganyikiwa. Si huyo tu, nani mwingine kaongea na Mungu? Samueli. Kitabu cha Samueli wa kwanza 16:1. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Haya ni maneno ya Mungu akiongea na Samueli anapotaka kumtawaza Daudi aweze kuwa mfalme. Sio Samueli tu aliyenena na Mungu, sio mke wa Manoa tu aliyenena na malaika, sio Musa tu aliyenena na Mungu, wala Ibrahimu. Nani mwingine? Isaia kaongea na Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Isaia 6:8, Biblia inasema ya kwamba kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mungu na Isaia wanaongea maneno yaliyo wazi ya kueleweka. Si huyo tu, nani mwingine kaongea na Mungu? Yeremia, kitabu cha Yeremia 1 aya ya 4 mpaka 7. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto. Sasa Mungu ameongea na Yeremia vitu vya kueleweka, na wale wote ambao wameongea na Mungu wameongea vitu vya kueleweka, si hao peke yao. Ndani ya Agano la Kale tunaweza kukesha tukiangalia maandiko ya watu walioongea na Mungu, lakini wacha tuende katika Agano Jipya. Je, huko walinena kwa lugha gani? Luka 1:13, Zakaria baba yake Yohana Mbatizaji. Biblia inasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Hivyo Zakaria anaambiwa na malaika juu ya Yohana Mbatizaji atakayezaliwa, lugha iliyo wazi. Nani mwingine kaongea na malaika? Katika kitabu hicho mama yake Yesu Kristo Mariamu akaongea na malaika, Mathayo 1:20. Basi ni Yusufu baba yake Yesu Kristo, baba mlezi wa Yesu Kristo, anazungumziwa na malaika katika ndoto. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lugha iliyo safi na iliyo wazi isiyo na maswali. Nani mwingine? Mariamu aliyemzaa Yesu kaongea na malaika. Kitabu cha Luka 1:30 na 31, Biblia inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, Kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Hawa wote wameongea katika lugha ya kueleweka. Zile lugha zinazoongelewa leo ndani ya makanisa zinatoka wapi? Sasa sikiliza huyu pasta akiongea kwa lugha.
Hallelujah. Inua jina la Yesu leo. Jina lake Yesu ni jina la. In our recent American Crusades, the power of God to heal was so much present. Many people were healed and many other miracles took place.
Huyu ni Pius Muiru.
This lady had problems with her legs for a long, long time, so that even to climb over one stair of the staircases was not possible. God, who is compassionate and caring, used Bishop Pius Muiru to proclaim and prophesy the healing for this lady.
I see the healing of the right knee.
Hiyo ni Kiingereza, lakini sikiliza.
Somebody that cannot climb this stairs. After we have prayed, you're going to test yourself and you're going to climb here in Jesus' mighty name. For the Spirit that raised Jesus from the dead is in this place. The power of God is about to touch you like lightning.
Sikia sasa.
Shalalalalalalalaba, sholololobo, sholololobo, shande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 , kagabababa, shalala. Jelelebo, katadama, yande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 ,
Katana mayando. Hiyo pia ni lugha ya Roho Mtakatifu, katana mayando. Wacha tuendelee.
kakayandos, zeleleboriandanamakashandelebos, yeketeka, yentanana, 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 yentakaka, ye ji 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 ji, rikatana mayando, rekete kayanda.
Hizo ndiyo lugha ambazo wachungaji wanadanganya nazo watu wa Mungu ndani ya makanisa, wakiwaambia kwamba Bwana amenena kwa lugha hizi. Ni lugha gani? Rikatana mayando ni kusemaje? GZ GZ ni kusema nini? Wanaongea vitu wasivyovielewa, lakini labda mpendwa, hujaelewa jambo hili kwa sababu ya kuwa watu wakisikia mtu anajiita pasta na anasema kwa lugha hizo, wanasema amejawa na Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie sasa jioni ya leo, ili kwamba uweze kuelewa, bado hujaona miujiza. Nimekwambia funga mkanda wako vizuri, maana bado mambo ni mazito. Angalia hapa,
The fire is burning you.
huyu anaitwa Pastor Mukhuba kutoka South Africa. Angalia akina dada wetu wanavyoteseka mikononi mwa watu wanaojiita wachungaji.
All of you. All of you. Come out. Get out. Get out. Get out.
Angalia mateso hayo.
Get out. Get out of that tummy. Get out of that womb right now. In Jesus' name. In the name of Jesus. All you snakes come out. The fire is burning you. The fire is burning you. The fire is burning you. In the name of Jesus. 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 All you snake spirits, come out. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Right now. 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 In the name of Jesus.
Sasa shida ni kwamba watu wakisikia mtu amesema in the name of Jesus wanafikiri ni Yesu wa mbinguni. Hapana, katika Biblia kuna Yesu watatu. Kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetukomboa, kuna Bari Yesu aliyekuwa ni mchawi, na kuna Yesu Yusto aliyekuwa mfuasi wa Yesu. Sasa wanaposema katika jina la Yesu, hujui ni Yesu gani? Na ndiyo maana watu wanadanganyika wakifikiri anazungumzia Yesu wa mbinguni. Angalia hapa, huyu sasa karibu anakuwa uchi, na kwa sababu ya kuwa ni biashara, ni lazima kamera iletwe na ulimwengu mzima uweze kulitazama jambo hili. Angalia hapa, Huyu ameshindwa, roho amekuwa mzito, inabidi abebwe. Huyu hapa amepatikana na roho wa kiuno, matatizo haya. Huyu amepatikana na roho wa ulimi. Roho anaingia mahali tofauti tofauti, na watu wakiona hivi kwa runinga wanasema sasa huyo ndiye pastor ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Kweli Roho wa Mungu yuko naye. Kuna dada mwingine hapa ambaye alijawa na roho wa ajabu. Nataka hata nawe uweze kuangalia ili uthibitishe kwamba kuna shida katika roho hizi.
Fire, Holy Ghost! Fire, Holy Ghost! Fire of God!
Angalia hapa,
Fire of God! Fire of Jesus! Rain! Rain!
watu wanaanguka. Huyu amepatikana mgongo,
Rosa! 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 Yes, Lord!
huyu roho wake ni mkubwa, inabidi atafute free space. Roho kubwa sana ile, natafuta nafasi ya kutosha. Si unasikia lugha hizo?
Just yield to the Holy Ghost.
Sasa nataka uangalie hapa kwa makini.
Yield to the Spirit of the living God. Just yield to Him. Just yield to Him. Just yield to Him. Yes, He is here. It is always.
Huyu dada nataka uangalie kwa makini because ile cameraman alipen tena akamleta mbele, na uangalie yule roho aliyemwingia alikuwa wa aina gani.
He is here. It is Yes, yes, Holy Ghost.
Ndiye huyu sasa. Niambie, hii ni roho gani? Hii roho hii, ile ni roho ya aina gani ambayo watu wanajazwa na wanafikiria kwamba ni Roho Mtakatifu wa Mungu anatenda mambo. Nataka niambie wachungaji walioko hapa Baricho na watakao kuwa wakitazama ujumbe huu katika mtandao, kama wewe ni pasta na unafanya mambo kama haya, ninakuomba uache kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wanateswa, wapendwa, bado hujaona miujiza. Angalia maandiko yanavyosema. Paulo amesema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Hakumalizia pale, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kuhutubu ni nini? Ni kutafsiri. Kwa sababu gani? Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Haleluya! Kwa hiyo kinena kwa lugha unapaswa kutafsiri. Watu wanafaa kuelewa hilo. Ngoja kidogo. Hii inayokuja sasa nataka niwaonye mbele na utafakari jambo hili ya kwamba labda atakuwa ni dadako, labda atakuwa ni mamako, labda atakuwa ni binti yako, ameenda kuponywa mpaka akatoa blouse mbele ya watu na watu wote watazame. Ujue jinsi ambavyo shetani anawaibisha wanawake. Yesu Kristo aliwaponya watu wengi sana, na hakuna mahali ambapo Yesu aliponya mtu na akamweka uchi. In fact, kisa kile cha Yesu alipovuka katika ile ng'ambo ya bahari akaenda katika nchi ya Wagerasi, alikutana na mwenda wazimu aliyekuwa na pepo 3,000, na huyu bwana alikuja kwa Yesu akiwa uchi, lakini alipoponywa akavalishwa nguo. Angalia wachungaji wa leo wanavyofanya.
Lord Jesus Christ as your
Huu ni uponyaji gani? Kwa nini watu wafanye hivi? Kwa nini wachungaji waibishe watu? Na unajua wakati wanapoendelea hivyo, iko live kwa television, dunia nzima inaona maneno hayo. Wewe kama si Mkristo na mke wako akawa ni Mkristo na amepelekwa mahali kama pale na mambo yamekuwa vile, inakuwa aibu kiasi gani? Sasa hiyo mpendwa, ina afadhali. Angalia hii,
Chain of fibroid.
labda nikuonye mapema kabla haijaendelea. Huyu bwana ambaye anafanya muujiza huu alikufa mwaka jana, anaitwa Prophet TB Joshua kutoka Nigeria, na anawaponya watu mpaka wanamwaga damu ndani ya kanisa. Kwa hiyo kama huwezi kuangalia damu, funga macho. Ndio maana niliweka PG mapema. Jambo la pili, I want you to do me one favor. Wakati anapokuwa akiongea, Kuna mahali atasema mara tatu, in the name of Jesus we expect Christ. Nataka usikilize neno la mwisho, kama kweli anasema Christ, ndiyo ujue wale wachungaji wanaofanya miujiza hii wanatumia jina la nani.
Chain of fibroid be disconnected.
En ce moment, vous avez le problème.
Chain of fibroid. Low can sperm,
Le chaîne de fibrome dehors.
worm,
Faible production de sperme dehors.
two blockage
Sasa sikiza,
Boucher dehors.
in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
anasema in the name of Jesus drum. Niambie kama huyo ni wa mbinguni. Tazama,
Le problème est en train de sortir maintenant.
Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth.
Ouvrez votre bouche.
Open your mouth.
Ouvrez votre bouche.
Watch the screen and see what is happening. More people are vomiting out. Let's continue to watch the screen and see what is happening live and direct in our midst.
Alors que nous prions, continuez de regarder votre écran, voyez toutes les substances vomies par les personnes qui sont ici présentes. Vous aussi à la maison, croyez, recevez votre miracle. L'homme de Dieu a dit la
tazama kule anakoelekea
Watch the screen.
prière Sœur Dana.
sasa.
That is another one right there. You can see what is coming out of our body. What the screen, see what is coming out?
You have three fibroid and the two has come out. Remain one and it will come out right now.
Two are out already. One to go.
L'homme de Dieu a dit que deux sont déjà sortis, un troisième va bientôt sortir.
Watch the screen.
Something has fallen to my pants as a man of God has said, oh, thank you, I'm going to the toilet.
Watch the screen.
Sasa ndiyo ujue ni biashara, ili kwamba watu waone na wavutiwe na waende hapo kwa wingi. Huyu mwanamke anasemekana alikuwa na fibroids tatu, mbili zimetoka, imebakia moja na itatoka sasa hivi. Alafu anasema something has fallen into my pants as the man of God has said, oh thank you, I'm going to the toilet. Yaani kuna kitu kimemwanguka katika nguo yake ya ndani, anaenda chooni. Na jambo la kusikitisha ni kwamba kamera za watu hawa zikaenda na yeye mpaka kwa choo. Nataka ufikirie kama atakuwa ni mama yako, kama atakuwa ni dada yako, kama atakuwa ni mke wako, amepelekwa anatoa nguo ya ndani kwa choo, kamera inamulika. Kwa nini wachungaji wafanye hivi? Wacha tumpeleke chooni.
Watch the screen.
Something has fallen to my pants as a man of God has said, oh, thank you, I'm going to the toilet.
Watch the screen. This is happening right now, right here. The woman vomited what has been the two blockage in her life.
Watch your screen right now.
Ndiye huyo.
That is the one tip that dropped in her pants. Watch your screen. It has come out already.
Ni aibu kiasi gani?
All the fibroid in her system.
Open your eyes, open your eyes and watch. Stretch your hand and say, Lord,
Dieu,
manifest yourself in my life.
Seigneur, manifeste-toi dans ma vie.
Prayer.
On le voit, les deux fibromes qui sont sortis, mais cette femme, l'homme de Dieu avait dit qu'il en a trois et que le troisième allait sortir. Nous avons vu la preuve. Priez maintenant que ce soit votre tour. Dites, c'est faible production de sperme.
Lord can sperm to pluck it.
Femme couchée.
One.
Du verre.
In the name of Jesus Christ.
Dans le nom de Jésus-Christ.
Watch
Prayer. Watch your screen.
your screen. That is fibroid.
Priez.
Watch your screen. That is a woman passing out her fibroid right there.
Regardez votre écran, cette femme en train de passer le fibrome. Observez Pantalla vemos esta mujer.
Hizi hata ni vitu zingine wanatengeneza wanaleta pale, ili kwamba watu waone ya kuwa kweli huyu pastor anaweza. Nataka niwaambie ndugu zangu, Yesu Kristo anataka watu wasimame katika kweli. Biblia inasema katika sura ya 14 ya Wakorintho wa kwanza aya ya 10 mpaka ya 13, anasema Paulo, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Kila sauti ina maana yake. Ukisikia kengele ya baiskeli iko na tofauti na mlio wa pikipiki, iko na tofauti na ngurumo ya gari. Kila kitu kina sauti yake tofauti. Paulo anasema basi nisipoijua maana ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa kama mjinga kwangu. Wajinga wawili hawawezi kuelewana. Paulo anasema vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo. Sasa sikiliza vizuri, ili kulijenga kanisa. Sasa sikiliza verse number 13, Paulo anavyosema. Paulo anasema ya kwamba kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Haleluya! Kama kuna pasta yeyote hapa Baricho ambaye anawaambia watu wanene kwa lugha na ukasikia wakinena kwa lugha, nenda pale kanisani. Nataka nikupatie assignment siku ya Jumapili, nenda ukakae pale vizuri, hata usiwe na haraka. Ngoja pasta hubiri, wacha wanene kwa lugha. Wakishamaliza kunena kwa lugha, shika maneno mawili ama matatu, alafu kutoka pale mwambie pasta, Wakorintho wa kwanza 14:13 nasema ya kwamba ukinena kwa lugha pia upewe kufasiri. Nataka uniambie maana ya rikata na mayando ni nini? Uone kama atakuambia. Hata wewe uko na mtoto anasoma shuleni. Wacha nikupe mfano ulio rahisi. Mtoto anasoma hapo Baricho Primary School na ametoka asubuhi amekwenda shuleni, alafu ukamuona saa 3 wakati ambapo wanafunzi wengine wako darasani wanasoma, yeye anakuja nyumbani. Nini kinakuja mawazoni mwako? Labda amefanya makosa, amerudishwa, ama kuna karo inatakana. Akifika pale muulize, haya shida iko wapi? Akwambie riboboshika na riboboshika. Wewe utaelewa nini kama mzazi? Watu wanataka Mungu aelewe nini wanaposema GZ GZ? Mungu anajua unataka nini. Wapendwa, ni lazima watu waweze kujua wanapoongea, waongee vitu vinavyoeleweka. Sasa angalia, hii ni miujiza ya kufanya kutengeneza.
Mtaa wa Pipeline Embakasi.
Mapasta wakora wanachukua makahaba, wanalala nao, alafu wanatengeneza miujiza, wanakuja kudanganya washiriki waliokaa ndani ya kanisa. Angalia hii
Mtaa wa Pipeline Embakasi umegeuzwa kuwa kitega uchumi na baadhi ya wachungaji. Badala ya kurekebisha tabia za makahaba hawa, wachungaji wameamua kujinufaisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Karua Eugene.
Kutana na Esther Mwende mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kayole na mzaliwa wa Mwala, jimbo la Machakos. Ni mmoja wa wanaotumikia wachungaji badala ya Mola. Yeye hulipwa ili atoe ushuhuda wa uongo mbele ya waumini. Malipo yake ni kati ya shilingi 2,000 na 10,000. Alikutana vipi na mchungaji?
Mi naitwa Esther Mwende na mi pastor alinipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa akaniambia tuende short, mi sikuwa najua ni pastor. Pia tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa.
sasa, Esther,
Uongo, mzee nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
unaona vile alitengeneza muujiza?
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2,000. Akanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo, alafu nikakuja nikatoa testimony.
Hapa ndio nakuchukua kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Pastor mwenyewe ama
Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
mlijuanaje na yeye?
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer.
Aha.
Sasa vile niona biashara yake haiendi vizuri, ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Aha.
Sikiliza vile maandiko yanasema.
Ona mkora.
Na hivyo tuliamua kufanya upekuzi kuanzia kanisani ili kuthibitisha madai ya Mwende.
Na tulipofika katika kanisa hili la Fire Gospel Ministries lililoko maeneo ya City Cabanas Embakasi, tulimkuta mhubiri Michael Njoroge akifanya kazi yake kama anavyoielewa vyema.
We mama unalia. Hebu simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia.
Sasa angalia mambo yalivyopangwa vizuri,
Magonjwa.
na imebidi afunike mdomo, maana najua akiuacha wazi unaweza rudi sawa kabla hajaombewa.
Mdomo. Hebu toa. Huyu mdomo yake iko kando. Machozi hiyo umelia dada. Iko ya mwisho.
Wale washiriki wote wanaamini kwamba ni kweli,
Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio uko hivi?
hajui.
Hebu toa hii nini? Haujui.
Mwenye shida hajui shida ni ya nini.
Nitamsaidia, nimsaidie.
Pastor yeye anajua.
Lakini na yeye atubu dhambi.
Aha.
Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe.
Mchungaji alifanyaje?
Na mkasema mchungaji amerepu mtu.
Anataja ile dhambi aliyoitenda.
Hii ni vita umepigwa na Mungu.
Mungu gani? Surely.
Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu.
Si anajua haujapenda.
Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Wewe mwenyewe Roho anasema ya kwamba uliongea vibaya sana juu ya huyo pastor.
Wapendwa, Mungu anavumilia. Kama ingekuwa mimi hiyo mdomo inapaki hivyo miaka yote.
Na pastor akaona shida sana na kanisa likabomoka.
Kwa vile ni Waarabu wa Pemba wanaojuana kwa vilemba, mhubiri Njoroge alimvisha kilemba Mwende na kumwombea.
Hiyo mdomo iliongea ikapinduka. Naomba msamaha kwa huyu dada siku ya leo, ukiwa na wakati wa Pasaka.
Siku ya pili inadaiwa kuwa Mwende alitakiwa afike kanisani na kutoa ushuhuda kuwa amepona.
Kwa majina naitwa Esther Mwende.
Ndiye huyo.
Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudi kando. Sasa nimepona, niko na furaha sana.
Come on. Mnamkumbuka huyu?
Nimeona mkono.
Unaona miujiza inavyotengenezwa? Alafu pastor anasimama anasema roho amenionyesha. Roho yupi ndugu zangu? Nataka niwaambie ya kwamba kuna hatari kubwa, na tunataka tuweze kuelewa haya maombi ambayo hawa watu wanaomba ya hizi lugha zisizoeleweka yanakwenda wapi? Hatujamaliza hili somo tena, kuna mambo mazito yanakuja kule mbele yaliyo ya kutisha zaidi kwa sababu ya watu wanaojiita wachungaji. Ninakuomba uweze kuwa na subira kwa sababu ya muda tuliopewa na serikali, hatutaki tuende kinyume nao. Niombalo ni kwamba Mungu akupe nguvu kesho uweze kufika ili tumalize somo hili. Watu wanateswa mikononi mwa wachungaji wakiambiwa watatendewa miujiza, lakini wewe mtu wa Baricho ambaye Mungu amekulinda na akakuweka hapa salama, anahitaji ujitoe mikononi mwake na azidi kukulinda zaidi. Kama unasema Bwana nisaidie ili kwamba nisije nikazama mikononi mwao wasiojua kweli yako, bali nikasimame katika upande ambao ni salama. Kama unasema hivyo, simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo, ili kwamba tuweze kuomba pamoja. Sante wapendwa, sante kwa kuitika wito huo. Je, yuko anayesema Bwana, ningetaka uniombee na ningetaka kupata maombi haya, na unijaze ewe Mungu kwa Roho wako Mtakatifu wa kweli, ili aniongoze niweze kupambanua yanayostahili na yasiyostahili nikaweze kuyaacha, nitende yapendezayo machoni pako. Kama ndivyo anavyosema, songa mbele tuombe pamoja. Songa mbele tuombe pamoja. Hapa hatutakuangusha, maana hatuangushi watu kwa roho. Tunawaombea watu katika kweli ili waweze kusimama imara wakilitukuza jina la Mungu. Asante sana vijana kwa kuitika wito. Asante sana wapendwa kwa kuitika wito huo. Je, yuko mwingine anasema ya kwamba hata nami ningetaka kutembea katika nuru hii ya kweli? Maana ni wengi ambao wamepotoshwa. Sikia niwaambie, siku zinayoyoma mkutano huu unaisha. Yesu anahitaji kwamba watu wake waweze kufanya uamuzi wa kusimama upande wake na wapatie uzima wa milele. Songa mbele, usiogope, songa mbele. Asante sana wapendwa kwa uamuzi ambao umeufanya. Asante sana Kwa uamuzi ambao mnauchukua. Bwana aweze kuwabariki, maana uamuzi mnaofanya si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya mtu yeyote, ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu aweze kuwabariki sana na awatie nguvu, na ninafurahi kwa uamuzi mnaochukua kwa sababu ya kuwa mnaamua kwa ajili ya Kristo. Ninaomba baada ya sala hii tuweze kubaki kidogo, tupate kuongea kidogo. Tuko na mwenyeji wetu aliyeko hapa, ndugu Julius, aweze kuongea nanyi na kuzidi kuwashauri zaidi, ili kwamba baada ya hayo tuone ni kwa njia gani mnaweza kusaidika kuendelea na kusafiri safari hii ambayo tumekaribia kufika mwisho wake. Bwana awabariki sana, na tuombe. Baba na Mungu wetu ishiye milele, tunakushukuru na kukuhimidi kwa wema na neema yako. Asante kwa ulinzi ambao umetufanyia tangu tulipoamka asubuhi hadi masaa haya. Asante kwa vipindi vya masomo yote ambavyo vimekuwa mbele zetu na kipindi hiki cha mwisho cha unabii ambacho umetufunza juu ya Roho. Tuombalo ni kwamba tusaidie tuweze kumkubali Roho wa kweli na tuachane na roho zinazopotosha. Tunajua ya kwamba wengi wa wachungaji wanafundisha mambo haya, lakini labda hayajakuwa wazi kwetu kama alivyokuwa wazi leo. Tuombalo ni kwamba tusaidie ili tuzidi kuyafahamu. Wapendwa hawa walioamua na kujitoa kwako, wapokee, waneemeshe, watetee katika imani zao na kutembea nao katika safari hii ya imani. Jina lako na litukuzwe, na tunapozidi kuongea nao uwe kati yetu na mapenzi yako yatimizwe maishani mwa kila mmoja wetu, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki sote.
Naomba tusongee hapa karibu.